Nataka nisisitize jamani, hivi vitu tulivyopewa tuvitunze. Tuvitunze na tufanye kwa mahitaji yale ambayo tumefanyaje? Tumekusudia. Shida yetu sisi mamalishe wafanyaje? Wanyanyuke. Umeelewa vizuri? Ili kundi lililokuwepo, mimi mategemeo yangu na plani zangu kabisa lio likundi likubwa ni Morogoro nzima. Kwa sababu sisi ndio tutakuwa mamalishe wa mfano. Yaani hata kama kijana rais hapa kijana akisema kuhusu mamalishe tunazungumziwa wapi? Mbuyuni. Kwa hiyo yale mambo mtakayoelekezwa na viongozi wenu, mtakaokubaliana na nyie kwenye kikundi, mkubaliane kwa dhamira hii moja, ili kesho na kesho kutwa yani dude letu lile lidude likubwa. Sijui mmeelewa vizuri. Mimi nategemea kabisa na natamani kabisa hata miaka miwili mitatu baadaye mamalishe wa Mbuyuni yani watoe hela zao, wanunue kosta lao, wawe na kosta lao, wawe na kitu gani. Kwa hiyo kwa mipango ambayo mnayo, yani wenyewe kwanza muweze kukopeshana hata pesa, kikundi chenu kiwe kina hela, mamalishe yote hapa kitokea na shida 100,000 200,000 kwenye kikundi chenu, si mnakopeshana jamani? Kwa hiyo ndio mfanye hivyo. Viongozi nishapa maelekezo, nadhani hayo yote yafanyaje? Yatiliwe nguvu, mambo yafanyaje? Yaende. Kikubwa kabisa jamani, tutunze hii mitungi. Mimi nitakuwa mkali kweli kwenye hii mitungi. Yoyote atakayesikia akauchukua mtungi kaenda kuweka bondi sehemu, kaenda kuuza, nenda kumpokonya mwenyewe na ndani nitamweka. Leo hii sisi hatuwezi kupoteza muda. Jana mmeona kuanzia asubuhi hakuna mtu yote alikunywa chai pale wala leo. Alafu mtu achukue kitu kiepesi pesi akafanyaje? Hicho kitu hakiwezekani kusema kweli. Ili mimi sitokubali. Na jana tulikuwa tunaongea na wale viongozi wale wape tabasamu, na hata sasa hivi simu nilikuwa naongea nao pembeni, nilikuwa naongea nao wao. Kwa hiyo inawezekanika ile jambo tusifanye kila mwaka, pengine kila baada ya miezi 6 tukafanyaje? Tukafanya. Kwa hiyo hili likundi sasa tunachokitaka sisi, mfike hata watu 200 kama mnaweza. Mimi nitapambana kadri niwezavyo, hata kama mkiwa watu 200, mkiwa watu 300, mfanyaje? Mpate.
Tumshukuru sana mheshimiwa wetu diwani kwa kuwapambania mamalishe ili muweze kupata msaada huu. Nadhani utatufikisha sehemu. Tutatoka katika hali nyingine tuliyokuwa nao ya kutumia nishati ngumu hizi za kuni, mkaa, sasa tutakuwa tunatumia gesi. Si ndivyo jamani eh? Ndio. Tunachotaka ni uaminifu jamani. Huu ni msaada. Huwa Waswahili wanasema msaada haumalizi shida. Kwa sababu ukiutumia wote, kesho umeisha, utakuwa unarudi pale pale. Lakini kile ulichopewa ukianza kukifanyia ujasiriamali, ukapika tambi, ukapika wali wa nazi, ukapika maharage, ukauza, utakuwa umetengeneza jina na kupata fedha ya kukidhi mahitaji yako ya familia. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ninachowaomba, kile mlichokipewa mkakitumie vizuri. Mmeelewa eh? Ndio. Tutakuwa tunawafuatilia mmoja mmoja, maana tunawafahamu mamalishe wetu. Tunaomba mkawe waaminifu kwa kile mlichokipewa. Msimwangushe mheshimiwa diwani wenu. Amewafanyia mema na nyie mtendeeni mema kwa kutimiza lile kusudi mlilopewa.
Tunatoa neno la shukrani kubwa kwa mheshimiwa diwani. Hatuna cha kumlipa. Tumepambana, tumefanya kila jitihada ili sisi wote tupate hiki kinachowezekana. Lakini tusiishie hapa, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatufuata kwa sababu wamesikia kuna kupewa majiko na vitu vingine. Ila hiki ni kikundi cha mamalishe ambacho tayari tumeshakianzisha na kipo kwenye utaratibu wa kwenda kwenye usajili. Kwa hiyo sio umepata jiko tena basi hauwajibiki tena na sisi. Tuna mikakati ambayo tumejiwekea kwenye kikundi chetu cha mamalishe, na hiyo mikakati mpaka saa hizi tunaenda karibia miezi 2. Na mtu anayeuza jiko msimfiche. Yaani msimfiche, mnatakiwa tuambizane ukweli ili wote sisi tulindane. Au mnasemaje? Mitaji hii tumepewa, hii mitaji tumepiga mahesabu inafika karibia 180,000. Sasa mtu anakwenda kuuza tambi pakiti 1000 hivi inawezekana kweli? Wakati dukani tambi zinauzwa 2000, 2500. Uza basi hata 1500 ili tu nini upate hela yako ya haraka haraka. Lakini usiende kuvitupa, maana unapouza buku, maana kama vile unafanyaje? Alafu kesho tena unarudi tena barabarani unalia shida. Si ndivyo jamani? Kwa tutengeneze mitaji yetu ili tupunguzane zile ekaeka za nini wanaita kausha damu, si mikopo mikopo isiyokuwa na faida tuachane nayo.